Warahmatullahi wabarakatu, ndugu mtazamaji wa Chawa TV, leo kwa uchache tukutane tena kupeana madini, maana ni mkono kwa mkono hadi peponi. Aharani wa saharani wa marhaban bikum. Leo hii nataka nikupe kisa kidogo sana ndugu mtazamaji. Najua kuna mtazamaji mwanamke na mtazamaji mwanaume. Leo nataka nikupe kisa kidogo alafu nione vipi unatumia akili yako, maana Allah katika Qur'an anasema baada ya auzu billahi minash shaitani rajim, anasema thumma tasauna yawmaidhin anin naim. Kuna siku Mwenyezi Mungu atatuuliza naim. Naim maana yake ni neema, akili. Katika miongoni mwa neema ni akili. Umetumiaje akili yako? Kuna jamaa mmoja, twende katika kisa kifupi. Kuna jamaa mmoja alifuatana na mke wake ndani ya gari dogo, wakatembea kitambo kidogo, wakafika sehemu ya kona. Ghafla jamaa akasikia amegonga kitu, lakini mwanamke pia aliona kumbe ni mtoto mdogo mwenye umri kama miaka 9 au 10 hivi. Alafu ghafla jamaa akashuka ndani ya gari, akaenda akimwangalia mtoto ashafariki, akarudi ndani ya gari. Alivyorudi ndani ya gari akamwambia mke wangu, mtoto uliyemuona hapo tushamgonga na yuko chini ya gari, kwa hiyo tunafanyaje? Mwanamke kawa analia tu kama unavyojua wanawake tena. Jamaa akapata wazo chapa, akashuka ndani ya gari, akafungua buti ya gari, akamuingiza yule mtoto, akafunga, akaondoka hadi nyumbani. Alipofika kule nyumbani akafungua gate, akaingia na ile gari, akachimba sehemu mwanamke yupo kwenye corridor pale nje kwenye kibaraza, wakati analia tu. Jamaa akachimba pale, alipomaliza akamfukia yule mtoto, kimya kabisa. Jamaa yale mambo akawa yameisha kwa siku ile. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akamtembelea mjomba, mtu mzima kidogo. Akamsimulia mambo mengine tu, akaongeongea mambo mengine, lakini baadaye akamsimulia kisa kwamba mjomba, juzi tulikuwa tuna kitu kimenitokea kidogo, nilikuwa na mke wangu hivi na hivi. Akamuuliza, wakati unamfukia yule mtoto sehemu hiyo, mwanamke alikuwa wapi? Akasema alikuwa kwenye korido, alikuwa analia tu, hamna chochote kilichokuwa kinaendelea. Akasema sawa, haina shida. Sasa mpango au mjomba wangu hapa, natakiwa uende kufanya kitu kimoja, mtafute mbwa. Kama ukishampata, kama utamtafuta wewe mwenyewe, utamtafuta watu, ukishampata muue, ukishamuua kachimbe humo ndani mfukie. Ukishamfukia basi. Baada hapo jamaa akarudi kwa mjomba, akaja akatekeleza vile vile. Akakaa kwa kipindi kirefu kidogo. Akashangaa ghafla jamaa, kwanza utajiri kaongezeka. Siku moja amekaa nyumbani, ghafla mke wake katoka kidogo, sio alienda gengeni, sio vipi, dakika ile ile defender polisi naingia, akamweka jamaa chini ya ulinzi, akasema muuaji mkubwa we. Jamaa wakaenda wakachimba pale pale, wakaanza kutoa mifupa, ilikuwa ni miaka kidogo. Wakati washamfunga pingu jamaa, wakaanza kutoa mifupa, ikapigwa na x-ray hapo hapo. Wakavuta simu akampigia yule mtu, mbona tuna mifupa na ya mbwa hii, sio ya mtu. Ni hapo hapo tulipochimba, lakini akasema hebu njoo mara moja. Jamaa anashangaa anaitwa ni nani tena na unampigia simu nani? Akija kuangalia getini anamuona mke wake ndo anaingia. Anapata wazo kwamba kumbe alitoa hii siri ni mwanamke. Alipofika pale akamuuliza, si ni hapa yeye? Tuoneshe sehemu nyingine, hii mfupa ni ya mbwa sio ya mtu. Akasema hamna sehemu nyingine ninayoijua, ni hapo hapo afande. Akasema sasa hapa si mfupa ni ya mbwa hii. Wakahamisha pingu kutoka kwa mwanamke, wakahamisha kutoka kwa mwanaume wakaihamisha kwa mwanamke. Wewe ni muuaji mkubwa, ni muongo mkubwa wewe. Jamaa walivyotoka ile wanaondoka naye kwa ajili ya kwenda kumfunga, ndio jamaa akakumbuka kwamba mjomba wake alimwambia kwa maana ya mwanamke hata aone siri, hata kae miaka 70 hiyo siri atakuja kuitoa. Kwa hiyo jamaa alivyoona utajiri umeongezeka na mwanamke alivyojua hilo akajua nikienda kustate kwamba huyu ni muuaji, kama ushahidi atafungwa milele, mali nitabakia nazo. Kama isingekuwa mjomba kumwambia kwa maana yakabadilishe pale alipomfukia mtoto wakati mwanamke anaona, alafu kamweke mbwa, alafu mtoto kamfukia sehemu nyingine ambayo mwanamke hajaona, ilikuwa ni jioni. Hadha alaikum warahmatullahi wabarakatuh.